Waweza sisi tumepata ushindi, tuna pointi 6. Tunaomba Mungu mechi ya tarehe 9 tupate pointi 3 za mwisho, tunakuwa tumejihakikishia kupita. Sisi tunachoomba Mungu tu wachezaji wapambane hivi hivi kwa umoja, kwa nguvu, kwa kujitoa, kwa kulibakisha kombe hapa nyumbani.
Bwana, shukrani sana mzee.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Basi mashabiki bado wanaendelea kumiminika hapa. Bwana, majina yako, lakini umetota kweli kweli kwa furaha.
Kwa bwana, kwa majina naitwa Tanki Selemani, ni mkazi wa Yombo. Nimekuja kushangilia Taifa Stars. Imenipa furaha. Kiukweli nimefurahi, mchezo mzuri, mchezo ulikuwa mgumu kwa pande zote mbili, lakini wachezaji wetu wametumia uzoefu wao na kuna ushabiki wa mashabiki kuwa wengi, wametupa furaha sana. Nimefurahi na furaha, yani hapa leo silali.
Kula?
Siwezi kulala kwa furaha alonipa. Robo hii hapa naiona brother. Siwezi kulala hata kidogo.
Kwa hiyo
Mimi nakaa Yombo lakini naenda kulala Bagamoyo tena.
wewe unaenda kulala kwa furaha.
Bagamoyo kwa furaha.
Bwana, goli tumechelewa kweli kweli kulipata.
Ndio.
Dakika za jioni kabisa.
Kwa mgumu kama nilivyosema. Wao nao ni binadamu na wao walikuwa wanataka pointi 3 kama ukiangalia mechi ya kwanza wametoa sare, kwa walitamani na wao washinde. Ndio maana mchezo ukaona mgumu, sio mwepesi. Lakini wachezaji wetu kama nilivyokuambia wametumia uzoefu wa mtu mmoja mmoja. Kuna wachezaji walitoka nje ya mchezo leo hawakuwa vizuri, kina Yusuf Kagoma kama ulivyoona. Lakini mwisho wa siku tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama na kupata pointi 3. Tuna furaha Tanzania. Naamini furaha yetu itaenda mpaka tunapochukua kombe.
Wewe unalizungumzia vipi goli la Shomari Kapombe?
Goli ni zuri. Goli sio kwamba la kubahatisha. Goli limetafutwa, ukiangalia ile goli.
Sopa atapotea.
Sopa atapotea, ni mipango ilikopo toka dakika ya kwanza. Sema ni Mungu tu kudra yake. Wale kwa wanapigwa mapema.
Hajabeti mtu.
Hajabeti mtu, pasi zimetoka nyuma zimepigwa kutoka kwa mabeki viungo mpaka nafikia Shomari Kapombe. Kwa hiyo sio kwamba jambo la kubahatisha na tuko tunafunga zaidi ya moja. Sema ni Mungu tu bahati yao. Mpira wote tuko tunacheza sisi. Sema ndio hivyo, mpira huwezi kusema sisi tutashinda tano nao binadamu. Na Mungu ndo anapanga. Yote na yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo salama, tukutane mechi ya mwisho.
Tukutane?
Tafute dakika 15 shati ya kamba. Leo nimechelewa kuvua shati, nimevua dakika 85. Kwa Taifa Stars ile. So wale.
Mapema.
So hao. Algeria namtaka mimi. Algeria namtaka mimi South Africa. Nataka Algeria, South Africa, Morocco nimemaliza. So hawa Kenya, DRC.
Hey.
So hao kila siku wachezaji tunachukua kwao. Sisi tunataka watu ambao wanakuja kuchukua wachezaji hapa.
Hawa watu wetu.
Kwetu sisi ndio tunataka so level zetu kabisa.
Hawa sio level zetu. Unamtaka?
Namtaka Algeria, Morocco, namtaka na South Africa. Ndio hao watu wangu ndio nataka mimi, hao wengine.
Ndio level zako.
Unajua katika kupita sehemu lazima upite. Ukiona inasema lazima upite vijiji ambavyo upitaki, lazima upite kupita ile sehemu.
Watanzania mna jeuri.
Sio jeuri, bora umeliona bro, sio jeuri. Mpira umeuona.
Timu unayo. Timu unayo.
Mpira umeona. Furaha mwanzo mwenga. Mwanzo mwenga goli kufungwa dakika 85 soko, lakini tunaangalia mpira pasi, sambusa, pasi mchezaji ana dribble mpira una fly.
Sambusa.
Akituliza una fly, akitoa pasi una fly. Lakini leo tukutane tarehe 9.
Endelea kumiminika uwanja wa Benjamin Mkapa hapo wakiwa wametoka kula burudani.
Ndio.
Mchezo umekwisha, Stars wamefanikiwa kupata ushindi wa bao 1-0. Umeutazama mchezo kwa namna gani? Kwa kuanza na majina yako na ulipotokea.
Mimi bwana naitwa Selemani Ali, familia Debe.
Familia Debe.
Debe. Mchezo nimeutazama vizuri, ila kuna mapungufu madogo madogo ambayo nimeyaona, ila ya kiufundi. Kocha kama atakaa nao vizuri vijana wanaweza wakafanya vizuri mechi inayofuata.
Goli inatembea.
Bora tembea, lakini leo pia leo kwa butubutu sana, hawajatulia kama mechi iliyopita.
Sawa bwana, tumesubiri hadi dakika za jioni kabisa kupata ushindi wa bao 1-0.
Ndio.
Wapi tatizo la Stars lilikuwepo leo?
Leo tatizo la Stars kuanzia pale katikati kidogo kama kuna butubutu walikuwa hawajatulia, lile pila ball control, ball balance leo hatujaliona leo kiukweli, hata kule mbele viungo yani hivyo yani.
Bwana viungo teana. Sawa bwana, alama 6 mechi 2. Unaiona Stars ikifika wapi kwenye mashindano haya kwa msimu huu?
Stars kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mpira una bahati na Mungu ndio kila kitu, tutafika mbali, ila sitarajii kufika kwenye nusu kwa mazingira yale kama akiendelea vile.
Taraji?
Sitarajii kufika nusu kama itakuwa mazingira yale kiendelea vile vile. Kama tutapiga mpira mwingi kama mechi ya kwanza tutafika.
Kwa mpaka tupige mpira mwingi.
Mpira mwingi inatakiwa mpira confidence, ball control, ball balance, mpira utulie. Hivyo yani.
Sawa bwana, hem tuzungumzie goli la Shomari Kapombe.
Lile goli kaka.
Uliona balance Ball control.
Yaani goli nimeliona kaka, ila lile goli kaka nikianza kulichambua muda utakuwa mwingi sana. Goli moja zuri sana kali.
Kali kinanda.
Yaani goli limetulia kaka. Goli lina mbambamba.
Haina mama. Bwana, shukrani sana.
Poa kaka. Bismillah.
Twende bwana, mchezo umekamilika, umeutazama vipi? Stars wakifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0.
Mchezo nimeuona, tumeanza kwa kusuasua, afu ya pili tukarudi ndani Morocco na Juma Mgunda na Julio wakaiteni mechi, wakafanya substitution mbili, akatoka Kagoma, akatoka Sopu, akaingia wachezaji wawili, ndo kauli mchezo kapata goli moja na Shomari Kapombe.
Timu ikaanza kutembea.
Yeah.
Bwana, goli limekuja dakika za jioni kabisa. Kiufundi wapi Tanzania ama Stars leo walikuwa wamekwama, maana nafasi walitengeneza, lakini kupata goli ndio ikaonekana kipengele mpaka dakika za mwisho kabisa.
Timu yetu Taifa Stars tangia mechi ya awali, mechi ya kwanza na mtu, sisi tunakosa finishing mbele.
Finishing.
Mbele ya. Alipoondoka Mohamed Hussein Machinga, Saidi Wambakizota, Emmanuel Gabriel Batigo, akaondoka Asmani Machupa, Yusuf Kaniki Goyota. Sasa hivi kaondoka wajinangu John Bocco. Ama tena striker. Mzize ni winga.
Mzize?
Ni winga, sio striker. Sopu ni winga. Sikufichi. So msema kweli, mpenzi wa Mungu. Mimi napenda football.
Wanasema si mpira wa sasa hivi umebadilika, tunategemea ma striker ambao sio wana stick tu pale mbele, kwa sababu mpira sasa hivi pasi nyingi.
Hapana, sababu kuna striker, kuna mfungaji. Vitu hivi tofauti.
Kagere, kuna tofauti kati ya
Mfungaji na striker na mfungaji, vitu tofauti.
Mzize ni
Mzize ni winga, kama una mali wetu Okwi anatoka pembeni anafunga. Okwi sio striker, Okwi ni winga. Elia Mpanzu ni winga, Pacome ni winga.
Mzize akiwa anatokea pembeni sasa ndo anakuwa hatari.
Ya kama una Emmanuel Okwi, Elia Mpanzu, Kibu Denis na wengine, kama una Pacome.
Tuna vijana lakini wakina Valentino Mashaka.
Sasa pale Mashaka ndio striker sasa. Ndio striker sasa. Kwa mwita Simba pale mbele. Sababu kacheza Simba, kafunga magoli yani magoli matatu akiwa Simba, ndio striker. Kwa mwite ndio unamtoa Mzize anaingia ule, au unapanga double striker pale mbele. Mmoja anatoka pembeni, mmoja ana switch katikati.
Mastiki.
Sisi tunakosa ubunifu.
Okay.
Ni mwalimu awe anaona mpana mbunifu mwa kocha aifanyie kazi. Hii ni mechi ya pili anashindwa. Goli la kwanza kafunga Sopu ni winga. Goli la pili nani Mohamed Hussein ni beki. Leo kafunga tena beki. Manake ushambuliaji una butu.
Maswali.
Mwalimu bila tafakari.
Okay.
Kocha Hemed Morocco kabila ifanyie kazi kubwa sana, sababu tunakwenda kuna mashindano makubwa kubwa.
Sawa.
Kuna ikisha ichani kuna AFCON.
AFCON 27.
Unamwandaa nani striker ukimwacha huyu Valentine Mashaka, unamwandaa nani tena baadaye?
Atakuwa na Samatta na Msuva.
Haujamanda mtu. Samatta ni namba 10.
Msuva.
Msimu nani ni winga? Sisi hatuna. Wewe ndio maana kizazi kile kilipita. Sisi hatuna. Tunashinda kukitengeneza kizazi.
Sio mfumo umebadilika wa uchezaji.
Sio mfumo, sio mfumo. Mpira utandawazi sasa uko wazi hadharani. Mpira sasa Tanzania, duniani uko wazi. Ndio maana nakusha Guardiola.
Okay. Guardiola,
Pana striker sasa hivi ana striker. Kamleta nani?
Haaland.
Haaland, anafunga. Popote akufunga, popote akufunga. Anafinya nje ya 18 mpaka ndani ya 6.
Okay.
Kwa sasa sisi tuseme mpira unabadilika, mpira hujabadilika. Unamtengeneza nani?
Okay.
Sababu Mzize ni winga. Pengo naona aliomo Kibu Denis. Winga hakuna.
Sawa. Bwana, goli la Kapombe unalielezeaje? Build up yake, pasi kutoka kwa Idi Suleimani Nado, utulivu wa Kapombe na maamuzi ya mwisho ya kucheza mpira ule mpaka kuwa goli.
Shomari ana space kubwa sana. Kacheza mechi nyingi ya kimataifa akiwa Simba, akatoka akaenda Azam, akaenda Ufaransa, akarudi tena Simba Sports Club. Shomari Kapombe ni mchezaji mkubwa sana. Daraja la kuu. Namsifia. Siwezi kumsema baya. Hakuna binadamu aliyekamilika. Shomari Kapombe kacheza vizuri sana. Ile goli kafunga kwa muda sahihi. Watanzania wana kiu muda kuanzia dakika kwanza mpaka dakika 45 kipindi cha kwanza, cha pili mpaka dakika 70 80.
Wanatanzania wana kiu. Wanaona kama tunaomba draw tuwe na pointi 4. Hapana. Sasa Mungu si Asumani
Chuma.
chuma yetupa pointi 3 tuna goli 3 na pointi 6.
Goli 3, alama 6.
Anahitaji Tanzania draw tu.
Kileleni mwa msimamo.
Ya, anahitaji draw mechi moja tu. Akidraw basi anakosha kwa na pointi 7. Kisha moja kwa moja kwenda nusu finali, robo finali. Na michuano hii migumu.
Fainali 16 bora.
Ya, ndio robo yenyewe. Ndio abia ajiandae mechi ya mwisho. Sababu naona inabakia mechi moja. Inabakia ni mechi moja tu. Tukidraw Tanzania tunafuzu. Na lingine tusiwabeze sana Senegal, Morocco. Morocco mimi naangalia mechi ya kwanza naangalia alipocheza na Angola.
Wana ubonda.
Morocco
Wana timu.
wana timu bora. Wao ni wachezaji wa ndani tu. Je, wakiitwa kina Azim Ziyech si bala au ni wachezaji wa ndani tu? Morocco sababu wanaandaa AFCON mwaka huu. Wanaandaa AFCON. Wanaandaa AFCON Morocco. Wana timu bora au ni wachezaji wa ndani. Wanacheza vile. Je, ukiunganika na wachezaji wanacheza Ulaya.
Tujipange.
Tujipange sababu sisi tunaandaa timu hii, ndio timu yetu Tanzania. Ndio hivyo cheza chani. Ndio mwakani 2027 ndio AFCON hiyo. Hawa hawabadilishi. Wenzetu wanabadilisha. Tunacheza friendly match kule Arusha Karatu. Tunawafunga Senegal. Yana Senegal walifunga na goli moja. Kuna wachezaji baadhi wanawaficha Senegal. Wanatumia jana. Mimi naangalia mechi mpaka dakika 90. Mpira mwingi sana Senegal. Wamepata clear na wakatumia hiyo clear chance. Hiyo na uzembe kipa Nigeria.
Bonda sana. Okay.
Goli liko mpira kwa mbali, mabeka kwa wawili. Kule nje ya bango kule. Anapata mpira kwa kamba.
Kamba.
Jamaa katoa assist, jamaa kafunga goli zuri sana. Ni uzembe goli kipa wa Nigeria.
Bwana, majina yako na umetokea wapi vile?
Mimi naitwa John Mangia, mdau wa mpira, napenda mimi ni mshabiki wa Simba, lakini mdau wa mchezo.
Mashabiki wa Simba leo mmeongea kweli.
Ya, na natoka Temeke. Lango la chui hapo Temeke.
Bwana, hongera sana. Wewe boli unalijua.
Asante. Ya.
Wewe boli unalijua.
Asante.
Bwana, kila la heri.
Aya, asante. Ya.